Kutana na mchambuzi James. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mchezo wa leo Azam ampoteza hapa, unazungumziaje? Kwanza mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri ambao mpaka sasa kwenye duru la 8 la ligi mimi naweza nikaulate kama mchezo bora licha ya kwamba sijaitazama mechi ya Kagera Sugar na Singida United. Mpaka nitapopata tena fursa ya kuitazama naweza nikaja na mtazamo tofauti, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema ni mchezo mzuri. Na mchezo mzuri kwa maana gani? Ni mchezo ambao ni kama dabi hivi ya Dar es Salaam. Hizi ni timu ambazo zinatoka eneo moja, kwa hiyo wachezaji wengi wanafahamiana, viongozi wao wanafahamiana, wamekuwa wakionana kwenye maeneo mengi mengi. Unajua Dar es Salaam imegawa wilaya zake kwa maeneo mengi, lakini kuna vitu ambavyo ni common tunashare kwa pamoja. Ukizungumza sijui stendi kubwa inajulikana ni ipi, tukizungumza sijui bandari inajulikana ni ipi, hospitali kubwa zinajulikana ni zipi. Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa na interaction tofauti na let's say ingekuwa inacheza timu ya Kagera na hii hapa, inamaanisha hao ni watu ambao tunakutana wakati huu kwa mchezo, labda tutakutana kwenye vitu vingine kwa kiwango kidogo sana, lakini Temeke na Kinondoni ni watu ambao wanapishana kwenye mazingira mengi sana. Tena inawezekana kuna watu wanafanya kazi Temeke na wanaishi Kinondoni, na kuna watu wanafanya kazi Kinondoni wanaishi Temeke. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nakupa tafsiri ya kwanza kuja kuona kwamba ni kwa namna gani hii match inapata ile sifa ya kuwa dabi. Ilikuwa ni dabi nyingine ya Dar es Salaam, na ndio maana hata majukwaa yalikuwa busy tofauti na vile ambavyo KMC wamekuwa wakicheza let's say na Singida au Ruvu Shooting au na nani. Kuna hicho kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ilikuwa inatuonesha upande wa pili wa kitu ambacho kama viongozi wataamua kuwekeza kwao tunaweza tukapata kitu kihistoria kwa faida kidogo. Azam amekuwa akishinda mechi nyingi za KMC akiwa kwake Chamazi, lakini akitoka away ni nadra sana kumfunga KMC. Kwa hiyo hawa ni watu wengine ambao wana bato ambalo Watanzania wengi walioni, au kwa sababu mic sisi hatuzitumii vizuri kuupa hype huu mchezo, lakini kwa mtu ambaye aliiwasha TV yake akautazama au akatoka huko akaja akalipia ticket kuja kuutazama, sidhani kama kuna mtu ambaye amejutia kuutazama huu mchezo.
Azam wamepoteza, lakini pia KMC wanaonekana kuwa bora zaidi. Unadhani kipi ambacho kinafanya KMC kuwa bora sana na unaona kwenye level gani?
Nikikwambia mwisho wa ligi watakuwa kwenye level gani nitakuwa muongo. Au watakuwa watafika wapi, kwa sababu ubora ambao unauonesha ili ku maintain unahitaji vitu vingi. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinawapa boosting sasa hivi hapa. Ni kikosi ambacho kikitazama kimekuwa kikirotate. Mwalimu hajatumia wachezaji wengi sana. Unajua tumefika kwenye hii duru, lakini kuna timu zimetumia takriban wachezaji 28 kwa michezo takriban 6, 7 mpaka 8. Lakini KMC wao kwenye huo mzunguko inawezekana wanacheza kwenye 17, 18, 19, 20. Hawajavuka kutumia watu wengi sana. Yaani wana wachezaji wengi ambao hawajawatumia. Kwa sababu gani? Mwalimu amewahi kuidentify kikosi chake mapema. Kile kikosi alichokiidentify, kuna wakati hali ilikuwa tete, inaonekana timu iko vizuri kwenye striking, nyuma kunaonekana kubovu. Kuna wakati timu ikaonekana iko vizuri kwenye striking, inaonekana iko vizuri nyuma, striking ikawa inalegalega. Lakini mwalimu akaweza kucombine na akapata ile clean best 11 ambayo imekuwa ikimpa kitu kizuri. Na ndio maana nadhani ni ubora ambao wamekuja kutumia, na moja kati ya faida ilikuwa ni advantage ya kuweza kutumia fatigue ya mechi iliyopita ya Azam. Imepita muda mrefu, mtu anaweza asinielewe kwamba mechi imechezwa Jumamosi mpaka leo fatigue inakuwaje. Fatigue huwa kuna nyakati huwa sio ngumu kuondoka kirahisi, hususan kwenye mechi ambayo ile wenyewe waliona wameikamata, wanatamani kwenda. Unajua wametolewa kwenye michuano ya kimataifa lakini bado hawajakubali. Kwa hiyo kuanza tena upya ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu kwao. KMC wakaitumia hiyo advantage. Setup ya Itimana Thierry, mmoja kati ya walimu bora kabisa, mimi nawakubali toka ameingia kwenye mpira wa Tanzania, lakini kwa KMC ameweza kubadilisha vitu vingi kwa wakati mfupi. Yaani mwaka jana alivyokuja alikuwa anatakiwa kuinusuru timu isishuke daraja, akafanya kazi nzuri. Lakini alivyokuwa sasa hivi amerecruit wachezaji ambao yuko nao familia wengi, anawafahamu, ameshawafundisha kwenye timu moja mbili, amekuja hapa ameanza kuingiza vile vitu alivyokuwa navyo, experience yake, the way anavyowajua Azam imempa faida. Mimi huwa nafanya hii kazi unayofanya wewe kuhoji kwenye mara nyingi, na Thierry ni moja kati ya walimu ambao huwa nawafurahia nikiwa nafanya naye interview, kwa sababu amekuwa muwazi na anazungumza sana kuhusiana na timu yake, anazungumza sana kuhusiana na wapinzani ambao wanakabiliana nao.
Kwa faida yake ni anaifahamu ligi na anafahamu timu pinzani ambazo anakutana nazo. Anajua strengths ya Azam, anajua madhaifu yake. Kiufundi alipofanikiwa eneo lake la midfield tu, setup ya Baraka Gamba Majogolo chini, juu yake akicheza Steven Zigamasabo, akimwacha free Emmanuel Mvuyekure, Awesu Awesu, alafu George Makanga akitokea upande mmoja kama wide midfield. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa bora sana kwao, na mshambuliaji wao mmoja ambaye anasimama pale juu Mateo Anton. Hivyo kwenye namna ambavyo ana line up na wabeki wanne, viungo wawili wakabaji, attacking midfielder watatu na mshambuliaji mmoja alivyosimama, kugawa uwanja mara nne dhidi ya Azam ambao walikuwa wanacheza hivyo hivyo, lakini mara nyingi uliona timu yao ikienda kwenye setup ya kuwa na washambuliaji watatu na kurudi kuwa na viungo watatu na mabeki wanne. Alikuwa na mask mara kadhaa kocha wa Azam FC.
Bado siku moja kuelekea dabi ya Kariakoo ambao umezungumza pia kwamba hii ni dabi mpya ya KMC na Azam. Tunaenda kwenye dabi ambayo watu wengi tumeizoea. Ukiangalia performance ya Simba na Yanga tangia ligi imeanza, ni mchezo wa aina gani kwako wewe kama mchambuzi?
Ni mchezo mzuri, mchezo bora. Ni mchezo ambao utaamua nani ambaye anaweza kwenda kukaa kwenye kiti pale, au kama wataendelea watagawana point, alafu kila mmoja akabaki vile kwamba Simba abaki na advantage ya magoli. Ni mchezo ambao unakutanisha timu zote zikiwa kwenye viwango bora, kwa maana ya kwamba Simba wakati anafungwa na Yanga kwa mara ya mwisho kulikuwa na vitu vingi havikuwa sawa bado. Hata mwalimu leo amembadilisha, na huyu mwalimu ambaye ameingia kwenye timu amejitahidi kubadilisha vitu vingi kwa wakati mfupi, na tumeiona timu ikiclick ikiwaka. Amepata starting timu yake, amepata wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi, ameweza kui strength defense, ameweza kuifanya safu ya kiungo itengeneze nafasi nyingi, ameweza kuwafanya washambuliaji watumie nafasi. The same na Yanga ambayo ni timu bora kwa msimu uliopita, ikaja ikakopi kile ambacho ilikifanya msimu uliopita ikaanza nacho ligi hii. Kupoteza alama mbili tu kwenye mechi tano ambazo tayari wameshacheza, hiyo inakupa maana halisi ya kwamba timu hiyo ni timu ya aina gani. Kwa ni mechi ambayo itakuwa ni bora na nzuri. Simba wana boost up ya kuvuka kwenye hatua ya makundi. Yanga wana hiyo hali labda ya kuwa chini kwa sababu walishindwa kuvuka, lakini haiwaondolei ubora. Bado ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina muunganiko, ni timu ambayo inaweza kwenda kukupa kile ambacho unakitarajia muda wowote. Wana boost up ya kumnyanyasa Simba sana kwa siku za karibuni, kwamba kila ambapo wamekuwa wakicheza wanapata matokeo. Hilo linaongeza kitu kizuri. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mchezo bora kwenye nyakati ambazo mara nyingi Yanga na Simba kuwakuta kwenye top level inakuwaga ni nadra sana. Yaani ukimkuta Yanga yuko juu basi Simba yuko chini sana. Ukimkuta Simba yuko juu basi Yanga yuko chini sana. Lakini hii ya kesho kutwa tunaenda kuwakuta wote wako kwenye same level.
Kwa upande wa Simba wanaenda kucheza dabi wakiwa na kocha mzawa kabisa Juma Mgunda. Unadhani hii inaenda kuleta picha na nguvu kwamba makocha wetu wana uwezo wa kupata matokeo na kuweza kuongoza hivi vilabu viwili Simba na Yanga ambavyo vimekuwa ni kidogo kuna ugumu wa kocha wazawa kuongoza vilabu hivi?
Washawahi kuwa miaka na miaka, washawahi kufundisha. Huo ni utamaduni tu ambao upo kwenye football, na wakati mwingine ni katika hali ya kutaka kutafuta kilichokuwa bora, kwa sababu football ina advance. Kuna watu ambao wametuzidi, wamepiga hatua kwa miaka mingi. Ni kama tu makampuni mengine ambavyo yanaweza kuajiri watu wengine. Yaani mimi naweza nikachukua experience ya kampuni yangu. Kuna watu wengi tu ambao wanatoka na tunajua kwamba ni bora hawa watu kwenye eneo gani kutokana na historia zao, wakaajiriwa kwenye eneo lako. Ni sawa na Tanzania tu, kwamba sio kwamba walimu hawa wazawa eti ni wabovu sana, na sio kwamba kila anayetoka nje labda ni mzuri sana. Ni kawaida tu taasisi kuweza kuamua kwa wakati huu twende huyu, kwa wakati huu twende na huyu, kwa wakati huu twende na huyu, kwa sababu hata hiyo Yanga ishawahi kufundishwa na makocha ambao ni wazawa. Simba pia huyu sio wa kwanza, kuna wakati wakina Kibadeni walishawahi kuwa kwenye hivyo, wakina Mzirai washawahi kuwa makocha wa hivi vilabu. Kwa hiyo mimi nadhani sio kwamba eti hiyo ni hyping time kwamba ni wakati wetu sasa eti tuwape makocha wazawa kwa sababu ya hivyo, lakini ni swala tu la mabadiliko na wakati. Huyu mtu ameonekana ni mzuri kwa wakati huu, tumempa timu, japo kwa Simba walimpa kama caretaker, ana prove, so wameamua kwenda naye kwa wakati huu.
Japo sijawasikia wakitoka hadharani na kusema kwamba permanently huyu ni kocha kwa miaka 3 au miaka mingapi. Japo ni si jambo la kushangaza kwangu wala la kustua kwamba mtu kupata ajira kutoka nje iwe ni gumzo kwamba wazawa labda hawafai au vipi.
Yanga wanaenda kucheza dabi wakiwa wametoka kupoteza klabu bingwa, wameshuka shirikisho. Kwa upande wao wamekuwa ni kama wana machungu. Kwa nimesikia pia msemaji wao wanasema kwamba wanaenda kurudisha furaha kwa mashabiki, ambapo pia amesema kwamba Simba ni mteja wao. Wewe kama mchambuzi unadhani yale maneno ambayo wanazungumza ni kweli wanaenda kurudisha furaha na kweli Simba ni mteja wa Yanga?
Sasa mdogo wangu, tunaenda mbali. Mimi siwezi kuchambua maneno ya msemaji. Hakuna msemaji ambaye atatoka mbele akaenda kukwambia kwamba mimi naenda kufungwa kwenye hiyo mechi. Yeye ile nafasi yake ni kuwatengeneza confidence kwa watu ambao wako nyuma ya timu yake, kuaminisha kwamba linawezekana, twendeni tukafanye. Sasa mimi nadhani hapo nyuma nimefanya analysis ambayo inahusisha ufundi. Nimegusa walimu, nimegusa na wachezaji. Chukua hili afu nenda nalo. La msemaji nadhani akipatikana mtu ambaye anaweza kuwasemea wasemaji itakuwa bora akizungumza kuhusiana na maneno ya wasemaji. Hakuna msemaji ambaye atatoka, hata ningekuwa ni wewe au ni mimi, nitaenda nitasema timu yangu mimi ni mbovu, tutaenda tutachukua tatu, tutarudi zetu. Nitakwambia tu kile ambacho ni hivyo. Lakini mimi nimeshakwambia na nimekupa hata mzania kwamba hizi timu ziko vipi. Kwa hiyo tukirudi tena kwa maneno ya msemaji nianze kutafsiri amesemaje amesemaje, huko nadhani mimi nitashindwa, kutakuwa ni kugumu kidogo. Ila mimi ninaweza nikakupa tathmini ya kile ambacho nilikiona kwenye pitch kwa namna ambavyo nimezirate hizi team kutokana na michezo yao ya mwisho. Simba wamecheza na Agosto, Yanga wamecheza na Hilal, na wote mimi nimekwambia licha ya kwamba Yanga alipoteza lakini ni top team. Licha ya kwamba Simba alishinda na alipoteza mchezo uliopita dhidi ya Yanga, lakini saizi ka improve kwenye maeneo mengi na kashafika kwenye level ambayo Yanga yupo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inahusisha timu mbili ambazo ziko kwenye level inayolingana. Yes.
Bwana, shukrani.
Asante.